Siku 10 ulipofika, yule mkuu wao akaenda. Alipoenda kwa cheki, akaona wakina Danieli wanaokula mtama tu na maji wanaonekana wamependeza, afya zao ni nzuri kuliko hawa wanaokula kila aina ya vyakula vilivyo vizuri. Hawawafikii hawa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu ametupaka mafuta. Haleluya. Ndio maana kwa sababu ya wokovu unapendeza. Nilisema siku moja, hebu acha wokovu wenu utakavyochakaa. Kila mtu atakushangaa. Uthamani ulionao leo ni kwa sababu ya Yesu. Heshima ulionayo leo ni kwa sababu ya Yesu. Watu wanakuheshimu kwa sababu ndani yako umembeba Mungu. Ngoja uache Mungu uone watu watakavyokudharau na kukupeza. Sikiliza, kwa Yesu hatupungukiwi, kwa Yesu tunajazwa tele. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Wakaonekana wakina Danieli wampendeza kuliko wale vijana. Yule mkuu akabadilisha, akaambia sasa mtakula mtama na maji, iposho nabadilisha. Unajua Mungu ana akili za ajabu sana. Haleluya. Watoto wa Getsemani wameimba wimbo mmoja, wanasema hesabu za Mungu hazifanyi nini, sijui hazichunguziki. Lengo lilikuwa hao kina Daniel washinde interview. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtama na maji wapi na wapi mtu akawa na afya nzuri, anakula mtama tu na maji. Mungu alibadilisha ili hawa ambao hawana Mungu ndani waanze kula mtama na maji, siku ya interview ionekane hawafai. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu ana mahesabu ya ajabu. Yule mkuu akabadilisha, akamwambia sasa mtakuwa mnakula mtama na maji. Wakabadilishiwa chakula, wakala mtama na maji. Siku ya interview hawa ndani wana Mungu, wanapomea ule mtama, Bwana anatia mafuta, Bwana anaweka vitamini vyote. Haleluya! Hawa wana Mungu, wanakula mtama kama mtama, maji kama maji. Siku ya interview ikaonekana hawa wana afya nzuri kuliko hawa, lakini kwa sababu ya Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukampigia makofi Jehova kwa jinsi matendo yake yalivyo ya ajabu. Haleluya! Ilipofika siku ya interview, wameingia mbele ya mfalme wafanyiwe interview, wapatikane viongozi. Biblia inasema hawakuonekana watu walio na akili, walio na hekima, walio na ujuzi kama wakina Danieli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Mungu waliye naye, akawapa akili, akawajaza maarifa, akawajaza hekima. Kwa sababu ukiokoka, Roho Mtakatifu anakupa hekima, anakupa maarifa. Hautakuwa kama mpagani, huwezi kuongea kama mtu asiye wa Mungu, utafanya kama Mungu, utasema kama Mungu, utatenda kama Mungu, kwa sababu ya Roho aliyemo ndani yetu. Yeye anapokuwa ndani yetu anatujaza maarifa, anatujaza ufahamu, anatujaza hekima. Unataka kuongea, anasema usiongee hivi, ongea hivi. Unataka kufanya, anasema usifanye hivi, fanya hivi, kwa sababu ndani yake iko hekima ya namna zote. Haleluya! Lakini Biblia inasema Danieli alijaa pia roho ya maono na ndoto. Maana kulikuwa na karama za Mungu ndani yake. Amen. Wakapata kibali katika nchi isiyo ya kwao. Haleluya. Nizungumze mambo machache kuhusiana na kibali cha Mungu. Haleluya. Ukiandika pointi, ukifanya mapenzi ya Mungu lazima kibali cha Mungu kiwe pamoja nao. Kibali kinakuja chenyewe. Haleluya. Unapata kibali kwa Mungu, lakini ukishapata kibali kwa Mungu automatic utapata kibali.
Shetani, wachawi hawawezi kupatana na wewe kwa sababu kile ulicho nacho ndani wenyewe hawana. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakupa kupendelewa na watu. Popote uendapo, kibali cha Bwana kitakuwa pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Unayafanya mapenzi ya Mungu aliye juu. Wakina Danieli, pamoja na kwamba walikuwa nchi ya ugeni, hawakuacha kutenda mapenzi ya Mungu. Kama wakina Danieli walipofika Babeli, wangeanza kunywa mapombe, wangeanza uzinzi, wangeacha kutunza imani, wangeacha imani, hawa watu wasingepata kibali. Mungu asingewapa kibali cha kupendelewa katika nchi ya Babeli. Msimamo wao katika imani, mapenzi ya Mungu ndani yao yakasababisha siku ya interview wafanikiwe, kwa sababu wametunza imani, wanaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anasema. Kitabu kile cha Mwanzo 4, ni Mungu anasema kitu pale. Angalia kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4, wa 7. Anasema hivi: Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema iko dhambi inakuotea mlangoni, nayo ya kutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mungu anatangaza kwa watu wake, anasema wewe Kaini, kwa nini umekunjamana? Hii habari tunasoma siku zote kwamba wakati wa ibada ya kumtolea Mungu, Kaini, Habili alikuwa mchunga wanyama, Kaini alikuwa mkulima. Wakati wanaenda kupeleka sadaka madhabahuni pa Bwana, wanaenda kuabudu, Biblia inasema Kaini alibeba mazao yake akayapeleka sadaka, na Habili akabeba wanyama wake walio wanono wanono akawaleta sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akawa anaangalia mioyo ya watu hao wote wawili, ni nani anayefanya mapenzi sawasawa na Mungu anavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho akashangaa huyu Kaini, kila alipoenda ibadani moyo wake umejikunja, hana furaha, hana amani, kwa sababu anaona mwenzake Habili anabarikiwa, neema iko pamoja naye. Akawa na chuki na ndugu yake. Mungu ikabidi amuonye Kaini, akaambia wewe Kaini, ukifanya vizuri, ukitenda vyema, je, na wewe hutapata kibali? Mwenzako anafanya vizuri, ndio maana amepata kibali, na wewe ukifanya vizuri utapata kibali. Je, ukitenda vyema hutapata kibali? Kumbe watu wa Mungu, ili tupate kibali cha Mungu lazima tutende vyema kwenye maisha yetu, lazima tuishi sawasawa na neno la Kristo. Kama tutatenda vyema tukaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kibali cha Mungu kitakuwa pamoja nawe kila mahali. Bwana hatakuacha, Bwana hatakupungukia. Kinachotakiwa ni kutenda sawasawa na neno la Kristo, kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Popote utakapokwenda, kibali cha Mungu kitakutangulia. Utakubaliwa na Mungu, lakini pia utakubaliwa na watu. Haleluya! Anasema, je, ukitenda vyema hutapata kibali?
Jina la Bwana libarikiwe. Kibali unasababisha wewe unapotii neno la Mungu na kuishi sawa sawa na mapenzi yake, Mungu anaachilia kibali juu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kinakuwa pamoja nawe kila mahali utakapokwenda. Amen. Ndio maana kibali cha Mungu kikiwa pamoja na wewe, hata ukienda mahali ambapo watu hawakufahamu, unashangaa wanakuchangamkia, unashangaa wanakukaribisha, unashangaa wanakupenda kwa sababu ya kile kibali ambacho kiko ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyemo ndani mwako, unapoishi sawasawa na mapenzi yake, anasababisha kibali ndani yako. Amen. Unapata kibali kwake, unapata kibali pia kwa watu. Mungu anakukubali na watu pia wanakukubali. Haleluya. Kibali mahali ambapo sio nyumbani kwao, kwenye taifa lingine, akainuliwa, na sio mwingine ni Esta. Ukiangalia kile kitabu cha Esta 2 mstari wa 12. Hebu tuangalie maandiko haya. Ni vizuri tukasoma maandiko kuliko kueleza tu, kwa sababu maandiko ni neno la Mungu. Amen. Tunapohubiriana, tunapofundisha, lazima tuangalie neno linachosema. Amen. Hatuwezi kuzungumza maneno yetu wenyewe, lakini lazima tuseme kile ambacho neno la Mungu linatuelekeza. Kitabu cha Esta mlango wa 2. Sikiliza hiyo habari iliandikwa ili kutufundisha sisi. Amen. Esta 2 mstari wa 12 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi: basi ilipowadia zamu ya mwanamwali mmoja aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo ilivyokuwa siku za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila akitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake, ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Huenda jioni, asubuhi hurudi nyumbani, nyumba ya pili ya wanawake, mikononi mwa Shaashgazi, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria. Wala haingii tena kwa mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, na akaitwa kwa jina lake. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu. Umeona hiyo point? Ushike, hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa kwa Hegai, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali. Umeona huo mstari? Alikuwa amepata nini? Kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme alimpenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali. Umeona msisitizo? Machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya kuwa malkia badala ya Vashti. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu wameenda pia kwenye nchi ya utumwa. Haleluya. Yule mfalme mke wake alimkosea kitu kimoja, baadaye akamfukuza. Mnaosoma Biblia sina haja ya kueleza historia hapo. Alipomfukuza huyu mfalme akabaki hana malkia, hana mke. Washauri wake wakamwambia, hapana, tukutafutie wanawake wote walio wazuri tuwalete, ujichagulie, apatikane malkia. Haiwezekani ukae bila mke. Mfalme akamwambia, jambo mlilonishauri jambo jema, basi mtafutieni mabinti walio mabikira, wakusanyeni pamoja, muwaweke ndani ya mwaka mmoja mahali pamoja, watunzwe, wale chakula vizuri, wapewe vipodozi vya kila aina, ili watakapokuwa Akawa miongoni mwa mabinti ambao walichaguliwa. Lakini pia Mordekai akamsihi, akaambia usije ukataja kabila lako, kwa sababu katika nchi hii hawatakubali wewe kama Myahudi uwe malkia wa nchi nyingine, uwe malkia wakati unatoka nchi nyingine. Kwa usiseme siri hii, kabila lako usije ukajitambulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote haya Mordekai anafanya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu utakaposoma historia mbele yake, Esta alisababisha ukombozi kwa Wayahudi wote. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Esta akajiandaa, akawa mmoja wa mabinti waliochaguliwa, wakawekwa ndani ya jumba moja, wakatunzwa, wakapewa vipodozi vya kila namna, wakapewa chakula, wakalishwa vizuri. Haleluya. Ilipofika siku ya interview, kila mwanamke ana siku yake ya kuingia kwa mfalme. Anaingia asubuhi, anarudi kesho yake jioni. Anaingia jioni, anarudi kesho yake asubuhi. Wenzake wakajipodoa, wakanunua mafuta ya kila aina, vifaa vyote walivyovihitaji walipewa, wakajitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapotoka huwa wanarudishwa nyumba nyingine, wanatunzwa huko mpaka mfalme aseme, katika mabinti mlioniletea ni binti fulani ndio anafaa kuwa malkia. Biblia inasema ikafika zamu ya Esta, naye akaingia kwa mfalme. Lakini wakati wa kuingia kwa mfalme, tuliposoma hapa, Biblia inasema hakuchukua kitu chochote. Haleluya. Hakuhitaji vipodozi kama wenzake walivyohitaji vipodozi vya kila aina. Hakuhitaji perfume kama za wenzake. Akasema nitakwenda kama nilivyo, isipokuwa vilivyo lazima ambavyo natakiwa kuingia navyo kwa mfalme, hivyo nipatieni. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu ndani yuko Mungu, anajua kama hii nafasi ni yangu nitaipata tu, kama sio yangu hata ningejilemba haitasaidia. Unajua, ukijua nina Mungu ndani, hutaki kuwa na hofu wala wasiwasi. Imani yako ukiweka kwa Mungu, ukamwamini Mungu uliye naye kwamba yeye anafanya njia pasipokuwa na njia, anaweza akagawanya bahari watu wakapita. Huyo ndiye Mungu tunatakiwa kuweka imani kwake, yeye ambaye hashindwi na lolote wala hashindwi na mazingira. Anaweza kubadilisha mazingira yakafaa wakati hayafai kwa macho ya nyama. Haleluya! Akamwambia, mimi sihitaji walivyohitaji wenzangu, mimi nipe vitu vya lazima niingie. Haleluya! Lakini Biblia inasema kibali cha Mungu kilikuwa pamoja na Esta na mbele ya watu wote. Esta alipoingia tu kwa mfalme, haleluya, Biblia inasema alipendwa na mfalme kuliko mabinti wote. Jina la Bwana libarikiwe. Zaidi ya mabinti wote akapata ubarikia. Nini? Kwa sababu ya kibali cha Mungu. Kitu gani kilisababisha ile imani?